Harambe Stars hatimaye wameongeza matumaini yao ya kufuzu katika raundi ifuatayo ya maondoano baada ya kupata ushindi dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania katika dimba la AFCON linaloendelea kule Misri. Tanzania ilifungua mkanda wa mabao katika mchuano huo kupitia mchezaji wao Simon Msuva katika dakika ya 6 baada ya kombora la Mbwana Samatta kutemwa na mlinzi wa lango la Harambee Stars Patrick Matasi. Michael Olunga alisawazisha katika dakika ya 39 na baada ya dakika moja Mbwana Samatta akapata bao la pili na kuwapa Taifa Stars ushindi katika kipindi cha kwanza. Johanna Omolo alikomboa Harambee Stars kwa kusawazisha 2-2 na Michael Olunga akadidimiza matumaini ya Taifa Stars dakika ya 80 alipofunga bao la tatu na kuwapa Harambee Stars ushindi dhidi ya Tanzania. Kenya itacheza mechi yao ya mwisho katika kundi cha dhidi ya Senegal mnamo Juni 1 na Tanzania itacheza dhidi ya Senegal. Algeria wamejiunga na wenyeji Misri na Nigeria katika kiwango cha maondoano baada ya kucharaza Senegal bao 1-0. Pia Algeria inaongoza kundi cha kwa alama 6, Senegal wakiwa katika nafasi ya pili kwa alama 3, Kenya nafasi ya tatu kwa alama 3 na Tanzania katika nafasi ya mwisho bila alama. Nikiripotia Jumuiya ya Kiswahili, mimi ni Sadam Muballe.